Na katika taarifa niliyotaja hapo awali, polisi katika mji wa Thika wanachunguza tukio ambalo mtu mmoja alipatikana amefariki katika makazi ya wageni maarufu Rwambogo, ambapo hutolewa burudani ya ngono chini ya hali isiyojulikana jana jioni.
Mwanaume aliyekuwa amepanga chumba kwa usiku mmoja alishindwa kutoka asubuhi iliyofuata akizua mashaka. Mhudumu wa chumba alimjulisha meneja aliyewajulisha polisi. Kulingana na OCPD wa Thika Mohamed Kofa, mwanaume huyo alitambuliwa kwa jina la Joseph Nyutu mwenye umri wa miaka 45. Alikuwa amefunga chumba kutoka ndani na alikuwa peke yake. Ila chupa mbili za dawa za kuua wadudu zilipatikana karibu na kitanda chake na tuhuma kwamba alijiua kupitia sumu.
Na mwili uko mochari pending postmortem report. Hiyo ripoti ndo itatueleza ya kwamba ni hii sumu amekunywa ya ukweli ama iko vitu ingine.
Mwenyekiti wa jamii ya wafanyabiashara wa Thika Alfred Wanyoike amelalamikia tukio hilo akisema biashara ukahaba haitaruhusiwa huko Thika. Wanyoike hata hivyo amewahimiza watu kuzingatia mazungumzo kila wakati kunapokuwa na kutokubaliana. Pia amewataka wahubiri kuombea jamii iliyooza kutokana na visa vingi vya mauaji.
Tokeeni nje muongee na watu. Watu wako na shida na wako chini, na ukiongea na mtu hiyo neno moja inaweza kurudisha mtu roho na aweze kuendelea. Watu waache kupoteza matumaini. Kuongea na serikali iingilie, iwasaidie pale inaweza, na hata wahisani. Ukiona mwenzako ama neiba yako kuna shida, please saidia, usigoje usikie kumeuano.
OCPD alielezea wasiwasi juu ya visa vya watu wengi kujiua katika eneo hilo, akisema watu watatu wamejiua katika mwezi mmoja uliopita. Alisema ripoti za awali zinaonyesha kwamba alikufa kwa sumu, lakini alikuwa akingojea matokeo ya uchunguzi wa mwili ili kujua sababu halisi ya kifo chake. Mwili ulihamishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya Thika. Ann Mutuku, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa